Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na wasikilizaji wote kwa ujumla, napenda kuwaletea mada mbalimbali kwa ajili ya kukumbushana na kunasihiana katika yale yanayohusu dini yetu. Ndugu zangu, napenda leo kuwakumbusha na kuwahusia katika swala zima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika ibada ya swala, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuhusia pale aliposema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imekuwa kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Suratu Nisa aya 103. Ndugu zangu, kwa mujibu wa aya hii ni wajibu kwa kila muumini, kwa kila Muislamu kutekeleza ibada hii, kwani ni lazima na wala sio hiari. Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia ibada hii ya swala kwa malengo maalumu, lakini kubwa ni kwa ajili ya faida na manufaa yetu sisi wenyewe. Lakini pia tukumbuke swala ni katika nguzo miongoni mwa zile nguzo tano za Uislamu, kama ilivyopokewa hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah juu yake rehema na amani amesema, buniya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zaka wa siyami Ramadan wa hajji albaiti liman istata'a ilayhi sabila, rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kuwa bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah. Waislamu, nguzo hii ya kwanza, yeyote asiyekuwa Muislamu anapotamka na kukubali ndani ya moyo wake, basi namfanya mtu huyo kuwa sasa ni Muislamu. Na kinachofuata nguzo ya pili, wa iqami swala, kusimamisha swala, yani kuswali swala tano. Huu ni wajibu katika zile nguzo tano ambazo ndiyo nguzo za msingi katika Uislamu. Hivyo basi, ndugu zangu, napenda tukumbushane, na hasa wale ambao bado Mwenyezi Mungu hajawafikisha ama wana uzito katika kutekeleza ibada hii ya sala tano, tunawakumbusha lengo la kipindi chetu hiki na vinginevyo ni kuifundisha swala pamoja na tohara, ili kwa yule ambaye hakupata bahati ya kuwa karibu na walimu ama kutokana na mazingira anayoishi hana uwezo wa kupata mafundisho ya tohara pamoja na swala, basi tarajia kupitia vipindi vyetu hivi tutafahamisha hatua kwa hatua ili uweze kutekeleza ibada hii ambayo ndiyo nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka nguzo hii ni katika nguzo kubwa sana, kwani ndiyo swala siku ile ya Kiyama ndiyo amali ya kwanza ambayo itahesabiwa, na ikiwa swala yako iko vizuri, bila shaka utakuwa umefanikiwa.
Hivyo basi Mtume swalla salama pia ametukumbusha katika hadithi aliyopokea Tirmidhi na Ibn Majah pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Mtume anasema ahadi iliyopo kati yetu na kati yao ni swala. Ahadi iliyopo kati yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Faman tarakaha faqad kafar, basi yule ambaye ataiacha swala hakika huyo amekufuru. Kwa mujibu wa hadithi hii, tunawajibika kutekeleza ibada hii na kujitahidi kuepukana na uvivu na uzembe ili tuweze kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na tuweze kunusurika kuingia katika ukafiri na hatimaye tukaangamia siku ile ambayo mtu hatosaidiwa na mali yake wala watoto. Tukufu Islam, tukumbuke siku ya Kiyama watu ambao watahukumiwa kwenda motoni wataulizwa miongoni mwa maswali ambayo watakutana nayo, mojawapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia, wataulizwa ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokuleteni motoni? Qalu lam naku minal musallin, jawabu litakuwa hatukuwa miongoni mwa wanaoswali. Hii ni Suratul Mudaththir aya ya 43 mpaka 44. Aya hii inatuweka wazi kabisa kuwa swala peke yake mtu akiacha inatosha kwa sababu ya kumpeleka motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuhifadhi na atupe nguvu na hima ya kuweza kusali kwa kufuata taratibu kama ilivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kunusurika na adhabu hii. Kwa hivyo napenda kuwakumbusha Waislamu na hasa wale ambao bado hawajaanza kuingia katika ibada hii ya swala, tukumbuke tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao mashetani wamefungwa kwa sasa, hawana uwezo wa kutushawishi kama katika miezi mingine. Hivyo ni vema uchukue hatua kwa hivi sasa kuanza kutekeleza ibada hii, na kama uifahamu, tufuatie katika vipindi vyetu hivi ili tuweze kukuelekeza na kukukumbusha namna ya kufanya ili uweze kutekeleza ibada hii na nyinginezo. Kwa haya machache kwa leo tutaishi hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atujalie wepesi katika kuyaendea yale yote Mwenyezi Mungu anayoyapenda na anayoridhia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.